Jumatatu tulivu kabisa tarehe 8 mwezi wa 4 2019, nikukaribisha katika ukurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Fahari Yetu likipambwa na habari kubwa inayosema Majaliwa awataka vijana kutumia vipaji kujinufaisha. Na habari nyingine nasema Zahera asema Yanga haitegemei tajiri mmoja. Ni gazeti la Fahari Yetu Jumatatu tarehe 8 mwezi wa 4 2019. Tukiachana gazeti hilo, gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima. Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa inayosema Aussems asema tutapindua meza DRC. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga kujipoza kwa Lyon leo, mamilioni ya kusanywa uzinduzi wa michango Dodoma. Na habari nyingine nasema Mbao FC yaigomea Azam FC TPL ni baada ya kutoka suluhu katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Na habari nyingine katika gazeti nasema Coutinho aomba msaada Liverpool. Habari kamili katika ukurasa wa 18. Na tukiachana gazeti hilo, gazeti jingine, gazeti Tanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Simba Sports Club yaikataa biashara kisa TP Mazembe. Na habari nyingine nasema hasira za sare, vipigo vyanogesha Yanga visa zilioni leo. Na ni katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza ambapo Yanga inatumia uwanja huo kama uwanja wake wa nyumbani. Katika upande wa burudani tunaye Mnyama atuma salamu Bongo. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Mtanzania Jumatatu tarehe 8 mwezi wa 4 2019. Gazeti Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Twiga Stars ya wasili Kongo yaahidi ushindi. Na habari nyingine kubwa katika gazeti nasema Simba waondoa kunguru wa Katanga kwao. Hao ni TP Mazembe. Na habari nyingine katika gazeti nasema klabu 10 kuwania ubingwa wa taifa wa kuogelea. Katika upande wa burudani, Amin na Lina waja kivingine. Habari kamili katika ukurasa wa 10 na 21. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mwinyi Zahera asema Yanga Sports Club haitegemei tajiri mmoja. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema kilichoiponza Simba hiki hapa. Ni kipi hicho? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujisomea uchambuzi huu kwa kina kabisa. Na habari nyingine katika gazeti nasema sababu 5 Boko kukosa penalti taifa. Ni zipi hizo sababu 5 za Boko kukosa penalti katika uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam na kupaisha mpira juu ya lango? Basi nunua gazeti lako la Nipashe la Mwananchi hili uweze kujua kwa undani zaidi. Tukiachana na gazeti hilo, gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Boko atoboa siri kupaisha penalti. Kocha Simba awapa neno mashabiki. Na habari nyingine nasema Samatta Msuva wapasua anga. Na habari nyingine nasema Zahera pasuka kichwa Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ni gazeti la Uhuru kweli daima likiwa limepambwa na habari kubwa hizo katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga yaanza kazi Kirumba. Na habari nyingine nasema kocha Simba kiroho safi namna gani? Basi nunua gazeti lako hili la Habari Leo uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Esperance waanza vizuri mabingwa Afrika, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Shilole awashukuru mashabiki wake, habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Habari Leo Jumatatu tarehe 8 mwezi wa 4 2019. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mbao yaibana Azam Kirumba. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa, Simba wamkingia kifua John Bocco, wamtaka awe na amani, waahidi makubwa Kongo. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga waapa kuiadhibu African Lyon Kirumba, na Twiga Stars ya wasili salama Kongo. Habari nyingine nasema vibali vya mkwamisha Diamond kufanya show Bahrain. Gazeti la Majira likiwa limepambwa na habari kubwa hizo katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Aussems asema Mazembe hawataamini Kongo, afurahia sare tasa, asema lolote linaweza kutokea Jumamosi na kwamba Simba basi huenda panamalizia kwa kusema tu kwamba Simba itafuzu. Basi kuendelea kusoma habari hii, basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Gazeti la Nipashe hili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yaichambua African Lyon ikisubiri leo. Habari nyingine nasema Benzema atoa zawadi 100 za Zidane La Liga. Kiachana gazeti hilo, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema ajibu akusanya kijiji da wenzake washukia Lion Kininja ndani ya CCM Kirumba. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Habari nyingine nasema vibopa Yanga waingia mitini, hatuna cha kupoteza. Hii ndio habari kubwa kabisa inayopamba gazeti hili la Dimba. Nasema hatuna cha kupoteza, Simba kuishambulia TP Mazembe mwanzo mwisho Lubumbashi, Kagere, Okwi, Boko, Chama, Niyonzima kuanza pamoja. Habari kamili katika ukurasa wa pili na gazeti hili kipambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba wakiwa uwanjani hapa ikionekana kushangilia ama kufurahia jambo fulani wakiwa wamekusanyika mahali pamoja. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zidane asema simtaki Neymar wala Mbappe. Na habari nyingine nasema Shabalala alia na Yanga. Abdalla Kibadeni asema Yanga Sports Club mashujaa. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa. Na kwa ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa unapambwa na habari kubwa inasema mtaisoma. Valverde adai Atletico mfano tu. Picha kamili Man United. Wes Brown aibuka ataka Messi adhibitiwe kisela. Na habari nyingine katika gazeti nasema Al Ahly tusameheni. Al Ahly asema tusameheni kutandikwa hamsa. Wa jamaa washazoea kutuchapa sisi magoli matano matano, sasa na wenyewe wamepigwa huko Afrika Kusini na Mamelodi Sundowns, wamepigwa hamsa na kuweza kuishangaza Afrika. Habari nyingine katika gazeti nasema Ajax sikieni, Ronaldo atakuwepo katika mchezo huo wa robo finali ya ligi ya mabingwa wa Ulaya, Ronaldo atakuwepo. Kwa kama walizani hatakuwepo basi imekula kwao. Na habari nyingine katika gazeti nasema Arsenal chali top 4 hatarini. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Ni gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mwisho tukiwa limepambwa na habari kubwa hizo za michezo. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti Jumatatu lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema noma sana, huu ndio mchongo mpya Simba Kongo, Mo aichenjia Mazembe Manula wawa wafunika. Na habari nyingine katika gazeti wawili wamvaa maji Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Pogba Lukaku sumu kali Barcelona. Habari nyingine nasema Jangwani washtukia janja ya Msimbazi. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Kuna mtu anapasuka kirumba. Nani wanapasuka kirumba? African Lyon, sababu tayari wao ni dhaifu na tayari wanajihakikishia nafasi ya kushuka daraja, basi huenda wakapasuka mbele ya Dar es Salaam Young Africans leo katika uwanja Kirumba jijini Mwanza. Ndio gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, na katika ukurasa wa mwisho tunapambwa na habari kubwa inayosema goodbye Hazard, bado siku chache tu Madrid. Na habari nyingine nasema tetesi za masaa majuu katika ukurasa wa 7, Chelsea wavizia saini ya Lewandowski. Gazeti jingine, gazeti Championi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Simba jipangeni, Yanga ya kusanya milioni 500 kwa siku. Zahera Fufu Kicheko ambiwa asajili mchezaji yoyote anayemtaka, wachezaji walipo mishahara yote. Na habari nyingine nasema saini ya Meddie Kagere yauzwa kwa bilioni 18. Na habari nyingine nasema Tambwe awapa mchongo Simba kuimaliza Mazembe. 1-0 Everton yaiua Arsenal yakoleza vita top 4. Na katika msimamo ule wa ligi kuu ya Uingereza top 6 hapa wapo Liverpool wakiwa wanaongoza wakiwa na pointi 82, namba 2 wakifuatia Man City wakiwa na pointi 80, namba 3 wapo Tottenham Hotspur wakiwa na pointi 64, Arsenal nafasi ya 4 wakiwa na pointi 63, Chelsea nafasi ya 5 wakiwa na pointi 63, Manchester United wakishika nafasi ya 6 wakiwa na pointi 61. Habari nyingine katika gazeti nasema kisa penalti Boko akosa milioni 10. Na habari nyingine nasema Simba noma ya watoa ni shayo wababe wa Afrika. Na Mputu wa Mazembe asema bado kazi ipo, hawa Simba sio wepesi. Kwa gazeti la Championi katika ukurasa wake wa mbele, na katika ukurasa wake wa mwisho napambwa na habari kubwa nasema Coutinho awindwa na vigogo Ulaya. Arsenal yafungwa na babu wa Everton. Neymar arejea PSG. Ni gazeti la Championi katika ukurasa wake wa mwisho tukiwa tunahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 4 2019, ikiwa ni siku ya Jumatatu. Basi kabla ya kuondoka, tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo kwa siku ya leo. Hapo katuni ya kwanza ipo katika gazeti la Bingwa, ambapo ni katuni ya Mwagito. Mwagito bwana hapa yuko na mke wake wanaelekea sehemu. Huyu mwanamke anamwambia, kwa nini unalazimisha twende wote huko kwenye kibanda umiza, kuna nini? Mwagito anamjibu anamwambia, tumebeti mke mke. Yaani maana kwamba yeye amembeti mke wake, hivyo akipewa basi anamwacha huko huko. Basi huyo ndio Mwagito katika mambo ya michezo huko, kwenda kuanza kubetiana wanawake sio tabia nzuri. Katuni nyingine ni katuni ipo katika gazeti la Mtanzania, katuni ya jamaa yetu huyu Wakudata. Wakudata bwana yuko darasani. Mwalimu ameweka swali hapa, anasema tafuta thamani ya A. Wakudata akaanza kufikiri akasema, simple sana. Akanyosha mkono akasema, mwalimu akamwambia, Wakudata jibu. Wakudata anasimama anajibu anasema, mwalimu, naruhusu kuniuliza kabla ya kujibu? Mwalimu akamjibu akasema ndio. Wakudata sasa anauliza, mbona nikapoteza hiyo A? Anauliza kwanza, kwa nini nikapoteza hiyo A ambayo inatafutwa? Basi huyo ndio Wakudata akiwa anamalizia kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu tarehe 8 mwezi wa 4 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumatatu njema.